A section of Somali community professionals and members of their Council of Elders have urged Isiolo County Assembly members and others pushing for the removal from office by impeachment of Governor Abdi Guyo to consider alternative dispute resolution mechanisms. They say that the room for arbitration should be created to avert the risk of destabilizing the prevailing peaceful coexistence amongst the various ethnic communities residing in the county. Through a joint statement read by one Lukman Ahmed, they voiced their reasons for supporting dialogue through the impeachment motion by MCAs, or even though the impeachment motion by MCAs is a lawful process. Listen in.
Wameweza kuanalyze na wanadhania kwamba hii process italeta uhasama zaidi ya kijamii katika hii kaunti yetu na itafanya huduma ya wananchi kuweza kukatizwa, kwa sababu hii ni process ambayo is going to take some time. So kwa dhati na kwa heshima wanaomba ya kwamba hao wenyewe wanajitolea kuweza kuingilia na kuweza kuwa the intermediaries between these two parties.
Kama sisi wazee tumeonelea hatuungi huyu mkono huyu mkono, lakini tunaunga amani ya Isiolo mkono.
Na ni muhimu sana kauli ya wananchi isikizwe, kauli ya wananchi upande zote mbili isikizwe, ionekane ya kwamba hii mambo iko namna gani. So sisi kama jamii ya Wasomali tunaweka maoni yetu ndani ya kwamba utulivu ya kaunti yetu ni muhimu.